Maana katika riwaya nyingine imekuja man dakhala fi suqin jami'in yuba'u fi, atakayeingia katika soko lolote ambalo ndani kuna kuuza na kununua. Kwa hivyo sio kaniuliza kutoka hapa, je, nikiingia katika soko la magari? Je, soko la simu? Je, soko lolote yuba'u fi, ndani kuna kuuza na kununiwa. Ukaingia pale katika soko ukasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukatamka maneno haya. Sasa sikiza malipo yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith sahih, asema kataba Allahu lahu alfa alfi hasana, anaandikiwa thawabu alfu alfu moja. Thawabu alfu alfu moja ni thawabu ngapi? Mzee wangu, ni thawabu ngapi? Alfu alfu moja. Fanya hesabu, ni milioni nzima. Mashallah, umeipata, maana wewe ni mfanya biashara. Kataba Allahu lahu alfa alfi hasana, unaandikiwa thawabu milioni moja. Haya, milioni moja hiyo ishaingia kwenye akaunti, iweke kando, kuna zingine zinakuja. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'a, na anafutiwa madhambi milioni moja. Allahu akbar. Weka nyingine hiyo katika akaunti, kuna nyingine inakuja. Warafa'ahu Allahu alfa alfi daraja, na humpandisha daraja milioni moja. Allahu akbar. Imemalizika? La, hiyo ongeza kwenye akaunti nyingine ya mwisho inakuja. Madha qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, wabana Allahu lahu baitan fil janna, na hujengewa nyumba peponi. Subhanallah. Na huu ndio uzuri wa hii ndio neema.